Hicho ni bora zaidi, yani anakula hela yangu hivi hivi, anakulaje hela yangu sasa, anakulaje hela yangu?
Wewe Wema Sepetu unamjua au Wema Sepetu unamaanisha yupi?
Sasa kwani wewe unajua Wema Sepetu gani? Kwani mimi sina akili mpaka ni nani nitaje mwingine?
Mimi naongelea kwamba Wema Sepetu chati naye wewe kweli au yupi?
Mimi hapa, yani hapa mimi ninavyokuambia mimi Wema Sepetu na chat naye kinoma Facebook. Facebook mtandaoni wapi sijui wapi mimi na chat naye kinoma yani.
Mnachati kishu gani sasa?
Tena mimi nimemuelewa yule.
Ehe.
Sasa analetaje pigo hizo mwanangu?
Kafanya pigo gani?
Mimi hela yangu inaniuma, yani inaniuma kinoma yani. Mimi na chat naye nampa hela alafu mwisho siku anakuja anazingua mwanangu, yani tumepangana fresh tu bwana, tutaonana fresh, natuma hela yangu, alafu mwisho siku anakuja ananizingua namna hii kweli nani ndo.
Mlifanya biashara gani mpaka umtumie pesa?
Sikia nikwambie yani.
Ndio.
Mtoto mimi nilikuwa ile yani unajua mwanangu mtu mzima lazima ujiongeze. Mimi ni mtoto nimemuelewa mtoto ile mimi nilikuwa nahitaji show.
Wewe unazungumzia Wema Sepetu huyu, Wema Sepetu wa Whozu au Wema Sepetu mwingine?
Huyo huyo. Yaani huyo huyo mwanangu. Yaani tena unapomtaja yani unazidi kunipa hasira kwa sababu mpaka dakika hii mimi kashakula hela yangu. Hapo mimi inaniuma kinoma, yani anakulaje hela yangu? Anakulaje hela yangu hapo hataki tuelewane sasa, ananipiga piga kona ndo nini sasa? Huo si utapeli huo? Ni sio anakula hela za watu mwanangu.
Sasa Wema Star, wewe ulimshawishije mpaka akakubali kuwa na wewe?
Mimi mwenyewe unavyoniona mimi najiweza, mimi mtu wa swaga. Yaani mimi mtu wa swaga kinoma, ndo maana kanielewa. Ndio maana mimi sielewi ku brand nini mtandaoni nini namuelewa na chat naye nini fresh tu yani haina shida.
Ehe.
Hapo mwisho wa siku anajifanya yeye kumbe tapeli yangu, ananidhulumu mimi hela yangu. Hela yangu anajua mimi nimeipata wapi mimi?
Na hii Januari yote kwaje?
Na ndio maana tunaambiwa tuishi nao kwa akili.
Kwani imekuwaje? Yaani akili gani ambayo nini shida mzee?
Unajua tatizo nini?
Ehe.
Unajua juzi kati hapa kuna mtoto mzuri nilikuwa na cheki naye, afu bonge la mtoto yani.
Yupi huyo?
Hapo mimi sikutegemea kabisa kama ataniletea pigo hizo hapo hizo mwanangu.
Nani tena huyo?
Si huyu mtoto mzuri huyu nani huyu nani wanamuita wa kujiita nani huyu mdada mzuri huyu ana brand sana mtandaoni huyu, na ndio nilikuwa na chat naye sana mtandaoni yani.
Yupi huyo?
Nani mtoto mzuri nani huyu mdada huyu nani Wema Sepetu sijui Wema Sepetu huyu.
Wema Sepetu huyo mwigizaji au Wema Sepetu yupi?
Ndio huyo huyo, kwani nani kuna zaidi ya huyo tena? Kuna zaidi ya huyo mwanangu.
Mlikuwa mnachati naye, uko na Mombasini kwenye movie au uko na nini?
Sasa bora hata ingekuwa, yani bora hata ingekuwa sini sasa. Mimi nimechati mwisho wa siku nini unajua mtoto nimetokea kumuelewa, alafu mwisho wa siku anakuja ananizingua mwanangu. Alafu yani hicho ni bora zaidi yani anakula hela yangu hivi hivi, anakulaje hela yangu sasa, anakulaje hela yangu?
Wewe Wema Sepetu unamjua au Wema Sepetu unamaanisha yupi?
Sasa kwani wewe unajua Wema Sepetu gani? Kwani mimi sina akili mpaka ni nani nitaje mwingine?
Mimi naongelea kwamba Wema Sepetu chati naye wewe kweli au yupi?
Mimi hapa, yani hapa mimi ninavyokuambia mimi Wema Sepetu na chat naye kinoma Facebook. Facebook mtandaoni wapi sijui wapi mimi na chat naye kinoma yani.
Mnachati kishu gani sasa?
Tena mimi nimemuelewa yule. Sasa analetaje pigo hizo mwanangu?
Ehe. Kafanya pigo gani?
Mimi hela yangu inaniuma, yani inaniuma kinoma yani. Mimi na chat naye nampa hela alafu mwisho siku anakuja anazingua mwanangu, yani tumepangana fresh tu bwana, tutaonana fresh, natuma hela yangu, alafu mwisho wa siku anakuja ananizingua namna hii kweli nani ndo.
Mlifanya biashara gani mpaka umtumie pesa?
Sikia nikwambie yani.
Ndio.
Mtoto mimi nilikuwa ile yani unajua mwanangu mtu mzima lazima ujiongeze. Mimi ni mtoto nimemuelewa mtoto ile mimi nilikuwa nahitaji show.
Wewe unazungumzia Wema Sepetu huyu, Wema Sepetu wa Whozu au Wema Sepetu mwingine?
Huyo huyo. Yaani huyo huyo mwanangu. Yaani tena unapomtaja yani unazidi kunipa hasira kwa sababu mpaka dakika hii mimi kashakula hela yangu. Hapo mimi inaniuma kinoma, yani anakulaje hela yangu? Anakulaje hela yangu hapo hataki tuelewane sasa, ananipiga piga kona ndo nini sasa? Huo si utapeli huo?
Mlikubaliana biashara gani mnafanya? Yaani alimlomea ama anakuja kufanyaje? Yaani shilingi ngapi kwanza ilikuwa?
Mwanangu bro sikiza mwanangu.
Ulimtumia kwenye simu, ulimtumia wapi?
Bro mwanangu, hakuna kitu kibaya kinachouma kama pesa. Mtu unatolea jasho hela, alafu mwisho wa siku mtu anakuja kuchukua tu kiholela holela.
Mlikubaliana,
Hela yangu mimi inaniuma. Mimi nimetoa mfukoni hela yangu kamrushia yule mtandaoni.
mmeshakuonana uso kwa uso?
Sasa masuala gani hayo kuonana uso kwa uso? Kwani mimi simjui? Mimi simjui. Ningekuwa simjui mimi ningechati naye.
Mlio kuongea au mlikuwa mnachat tu kwenye message?
Mimi nilikuwa nachati naye. Yaani leo mixer ni yaani mtoto alikuwa tayari kashaingia line yani. Nilikuwa nachati naye kinoma Facebook.
Ehe.
Mwisho wa siku anahitaji yeye bwana, kama vipi nini nirushie nauli. Nikasema fresh, haina shida bwana, tunaonana haina shida. Mimi nikamrushia nauli. Nikatoa hela yangu nini fresh ile, kaniahidi kwamba bwana tunaonana. Hapo anakuja pointi hapati.
Bwana muonane lini, ilikuwa lini hiyo?
Yaani hapa ninavyokuambia leo asubuhi tu, asubuhi ndio nimetoka kuchati naye tena.
Baada ya kutumia ile imekuwaje? Amekublock au vipi?
Yaani mimi nashangaa sana yani nashangaa sema baridi mwanangu. Yaani kama yeye kaamua kufanya hivyo fresh, yes anajifanya yeye star, haina shida. Ila mimi hela yangu mimi atarudisha. Mimi kinachoniuma hela yangu.
Lakini Wema kweli uchati na Wema kweli?
Wema huyu huyu mimi nimechati naye.
Wema Sepetu huyu huyu.
Mbona unakuwa hutaki kuelewa bwana, unazidi kunijazia bwana. Mimi nafikiria hela yangu. Hela yangu inaniuma bwana.
Sasa shida moja ni kwamba Wema Sepetu huyu umechati naye wewe ni ukweli?
Sasa kwani mimi naanzaje kukudanganya sasa? Naanzaje? Au wewe unanichukuliaje yani?
Akasema anakuja ghetto.
Ah. Yaani mwanangu,
Ghetto kweli aje Wema Sepetu kweli angekuja Bunju kweli? Wewe si Bunju wewe.
sikiliza bro. Mwanangu usilete pigo hizo. Yaani usilete pigo hizo, mimi nina hasira mwanangu. Yaani hata kama angekuja, tu basi nikamuona ile ingekuwa fresh baridi nini hivyo yani. Ningeamini kwamba kweli huyu ananizingatia.
Lakini
Lakini sio anakula hela za watu mwanangu.
sasa Wema star, wewe ulimshawishije mpaka akakubali kuwa na wewe?
Mimi mwenyewe unavyoniona mimi najiweza, mimi mtu wa swaga. Yaani mimi mtu wa swaga kinoma, ndo maana kanielewa. Ndio maana mimi sielewi kubrand nini mtandaoni nini namuelewa na chat naye nini fresh tu yani haina shida.
Ehe.
Hapo mwisho wa siku anajifanya yeye kumbe tapeli wangu, ananidhulumu mimi hela yangu. Hela yangu anajua mimi nimeipata wapi mimi.
Na hii Januari yote.
Ah. Tena hakuna kipindi kigumu kama kipindi hiki. Yaani kipindi hiki kigumu hiki, watu wale tunatafuta kwa shida.
Sasa unataka kumuoa au ulitaka aje ghetto tu afu iweje?
Wewe mtoto mzuri kama yule mimi namwachaje? Mimi namwachaje? Yule hata kama angesema namuoa mimi nipo tayari kutoa mahari kwa namna yoyote, ningekopa, ningeiba, ningekaba, mimi nikamchukua nikamweka ndani.
Lakini ile Wema sister mkubwa kuliko wewe sasa.
Sasa kwani mimi nashindwa kumudu yule? Mimi nashindwa. Kama ningekuwa mimi nimeshindwa kumudu hata mtandaoni kwenyewe nisingekuwa na chati naye yule mtoto mzuri yule.
Yule watu wameshinda kumpa mimba siku nyingi ujue.
Ah, sasa si wao, si wao.
Wewe ungeweza?
Ah, wewe mimi mwamba. Yaani mimi unavyoniona mimi kidume. Ah, mimi kuna kitu chochote kinachonishinda mimi?
Sasa hela ndio isha wewe na ujaribu kutafuta na marafiki zake au nini? Maana yule anatembea na Whozu. Whozu akijisikia ya taarifa nafikiri itakuwaje?
Ozi nani? Ozi nani kwani? Yeye kama yeye anajulikana yeye kama yeye. Mimi nadili na yeye, mimi sidili na yeye huyo Ozi sio Ozi sio mimi simuelewi huyo.
Whozu anaitwa Whozu.
Ozu sio Ozu, mimi simuelewi huyo. Mimi nimemuelewa huyo. Anajifanya si ndo demu wake, si ndo anachiti naye, baridi tu.
Sasa wewe ulimwambia aje ghetto saa ngapi yani? Maana sasa bado siku haijaisha hii. Labda uko njiani
Bro, yani hapa unavyoniona mimi mpaka dakika hii yani nazidi kuumia ndani ya moyo.
kwamba
Ah. Yeye kaniambia anakuja, yeye kaniambia anakuja tokea saa ngapi sasa hivi? Yani mimi sasa saa 10 yetu iliagana tokea saa ngapi?
sasa hivi saa 10.
Tokea yani aliniahidi kwamba ikifika tu saa 5 atakuwa tayari tushaonana naye hapa kashafika.
Sasa simu haipatikani.
Ah. Yaani hapa sasa hivi nikimtafuta unasikia samahani, namba unayopiga ipatikani kwa sasa. Namba unayopiga ipatikani kwa sasa. Yaani mimi kitendo gani cha nifanyia hivi?
Sasa kwenye bodaboda bado au?
Bodaboda wapi bwana? Kama angekuwa bodaboda singejua kwamba sasa hivi ipo kwenye bodaboda tungewasiliana.
Wewe kesi wewe kweli angeweza kupanda bodaboda kukufuata Bunju?
Bro, sikiliza. Ujue yani yule mtoto mzuri, kwani kwa nini asipande nani? Asipande hiyo bodaboda?
Kukuwa wewe hapo.
Yeye yani angepanda tu hata hiyo bodaboda hiyo.
Sasa wewe Wema kweli, wewe alikuwa Wema kweli, Wema Sepetu huyu nani?
Huyo yani mimi oh, tatizo lako wewe hutaki kuelewa.
Mwigizaji huyu.
Yaani hutaki kuelewa.
Siamini kama Wema Sepetu mnaweza mkachiti naye sasa, siamini.
Kwani sichati naye yeye kawa nani bana? Yeye si mwanamke kama wanawake wengine.
Star yule ni star, yule ni star.
Sawa star, lakini yeye ni mwanamke. Mastaa hapo kibao tu. Yeye ni mwanamke kama wanawake wengine. Ustaa kitu gani bwana? Hata mimi mwenyewe star.
Yeye kwamba anatokea wapi kwani?
Huko nani huko wapi huko town huko. Ah.
Wewe Wema anakaa Mbweni nasikia.
Mbweni kitu gani bwana? Mbweni wapi bwana? Anajiproud tu yule. Yule anakaa hapo nani hapo nani hapa. Ah.
Buguruni hapo.
Wapi hapa? Sijui Buguruni kwa Malapa, sijui kwa Malapa, sijui hapo nani Uswahilini tu hapo.
Ah, umetapeliwa bwana.
Nani mimi?
So, kwani umemtumia shilingi ilikuwa laki ngapi umemtumia kwanza?
Sasa yani mimi natamani yani mimi mwanangu mimi nikimuona sasa nitamchafua kinoma, unajua kinoma.
Wewe umekutana na Wema Sepetu. Mimi nahofia labda sio Wema Sepetu wenyewe, maana Wema Sepetu pale boda boda umetumia shilingi ngapi?
Sikiliza mwanangu, hela yangu nyingi sana. Unajua hela yangu nyingi.
Nyingi shilingi ngapi?
Yaani bora hata ningekaa mtaani nikala zangu nani mazaga nini ile fresh nikajiburudisha mwenyewe.
Ehe.
Kuliko natoa hela yangu mfukoni nampa yeye, hapo hela nimetafuta kwa shida. Ah, hela yangu nyingi kinoma ni.
Shilingi ngapi?
Ah. Wewe unafikiri usahau rafiki yangu buku saba ndogo? Buku saba ndogo?
Ah, sasa buku saba mwanangu, wewe mlaumu.
Ah.
Buku saba kweli mwanangu?
Sasa sio hela hiyo, sio hela hiyo.
Wewe umetapeliwa bwana wewe. Pato haya buku saba wapi?
Wewe bro, yani mimi nakwambiaje, yeye si anajifanya yeye mwanamke, ajifanya yeye ananitapeli mimi. Sasa hapa mimi nakwambiaje, hapa kaingia cha kike. Hapa kaya kanyaga. Subiri tuone.
Wewe ndo umeingia cha kike sasa.
Wewe buku saba ndogo. Ah, mimi sijaingia cha kike ila yeye ndo kaingia cha kike.
Mimi nani ambaye ipokelewi mpaka sasa hivi?
Ataiteua tu buku saba yangu.
Wapi utamkuta?
Wapi najua nitampata wapi?
Yule na mabodyguard anatembea na mabodyguard yule.
Nitampata bodyguard kitu gani bwana? Mimi nikitaka kumchafua namchafua mtandaoni.
Mtandaoni sasa ndio hivyo ushatapeliwa sasa lakini.
Aya, sasa tutaona Yesu ajifanya mjanja, tutaona nitaingia tena. Nitaingia na yeye atajisahau, ataingia tu.
Facebook.
Huko huko, huko huko kama Facebook, Twitter, sijui wapi.
Ulikutana na matapeli bana, ulikutana na matapeli wewe.
Utapeli wapi bwana? Wakati yeye mwenyewe kabisa nimeona nani kwa na chatting naye fresh tu, haina shida, mtoto mzuri.
Ah, umetapeliwa bana.
Bro, tuheshimiane bwana.
Umetapeliwa.
Oa bro, sikiliza mwanangu.
Eh.
Yaani unajua mwanangu, yaani unazidi kunitia hasira.
Eh.
Umeona? Mimi siwezekani mimi nitapeliwa wakati mimi mwenyewe mtoto wa mjini. Wewe unanichukuliaje kwani? Mimi mwenyewe mwamba vile vile.
Ndio ushatapeliwa mwamba sasa au?
Yaani mimi nashangaa sana. Nisema fresh tu. Ila buku saba yangu ataitoa tu. Mimi siwezi nikajipinda nini nini nikampa yeye buku saba hapo mwisho wa siku anazingua.
Wema Sepetu buku saba kweli?
Sasa kwani sio hela hiyo? Wewe unafikiri hela ndogo hiyo?
Naona kama ndogo sana kwa Wema Sepetu sasa.
Hiyo hela kubwa sana hiyo. Kwake hata una ndogo lakini hela kubwa sana.
Eh, kubwa sana kwako.
Ah.
Yule pande boda boda, yule anapanda magari bana. Wewe sana gari.
Sasa bodaboda na gari, bodaboda usafiri wa haraka.
Kwani alikuwa na nini kwako?
Si tuje tuonane, si tumeelewana? Sasa mwisho wa siku analeta pigo hizo anazingua. Hapo mbaya zaidi mimi nishajiandaa yani unajua tayari niko ile simu zote yani da.
Ushapaka mkongo.
Ah. Yaani wanangu wanawake shida sana yani wanawake hawa shida sana, sema baridi tu.
Wewe umeshakutapeliwa bana.
Ah, mimi sijatapeliwa bwana. Yaani unaposema hivyo.
Sasa saa 5 mpaka saa 10 ndugu yangu, vipi tena?
Bro,
Boda boda ya Buguruni mpaka hadi hapa ni saa ngapi? Pole sana mwanangu, pole sana mwanangu.
sema fresh mwanangu, haina shida. Haina shida, ila mimi najua tunajua nitampata tu. Yes, ajifanya yeye anajifanya yeye star. Anajifanya yeye mwanamke ambaye ile anajulikana kila kona. Sasa tutaonyeshana.
Hebu mwambie kitu pale Wema Sepetu wa Buguruni, mwambie kitu anakuwa na yule pale.
Mimi nakwambiaje, popote ulipo, yani popote ulipo utaingia tu katika 18 zangu, mimi nakwambia. Ah, I'm sure tena mimi nakuhakikishia wewe.
Wema Sepetu wa Buguruni.
Yaani huyo huyo kama Buguruni huko sio kama kwa Malapa huko huko tutaonana. Make sure tutaonana, mimi nakwambia.
Wema Sepetu anayepanda boda boda.
Bro, kwani wewe vipi mbona sikuelewi yani?
Ah, basi basi basi, mtazamaji. Huyu jamaa kakutana na Wema Sepetu anayepanda boda boda kutoka Buguruni Malapa bwana. Naona nitamtafuta Wema mpaka nimpate. Naomba tu bonyeza subscribe afu tuwe pamoja kwenye kipindi kingine. Asante sana.
Mwambie.